Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii. Naomba mwongozo wako. Wakati Mheshimiwa Waziri anahitimisha, alitoa maelezo ambayo yalinigusa moja kwa moja kwamba maelezo aliyosema ni ya uongo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna taarifa kwamba jiji la Arusha walisaini mkataba wa bilioni 6 na milioni 241, na katika mkataba huo nilitoa maelezo katika bunge lako hili kwamba kuna badala ya kuandika mita square waliandika cubic mita 1128 ambayo ilisababisha kuongeza kiasi cha milioni 252,672. Lakini alitoa maelezo pia kwa badala ya kuandika mita square 7034 waliandika cubic mita 7034 ambayo ilisababisha kuongeza gharama bilioni 1 milioni 575 616 ambayo ni sawasawa na bilioni 1.8. Kwa mkataba ulioingiwa wa bilioni 6.241 kiuhalisia ulitakiwa mkataba wa bilioni 3.46. Pamoja na mapungufu hayo kuelezwa, lakini bado halmashauri ya jiji la Arusha waliweza kumlipa mkandarasi kiasi cha shilingi milioni 666 ambayo ni sawasawa na malipo ya awali ya bilioni 6, wakati kiuhalisia alitakiwa alipwe milioni 286. Kwa hiyo kuna ziada ya milioni 380. Lakini pia mkandarasi alipwe malipo ya awali ya milioni 900.
Mheshimiwa Gambo, ili tuende vizuri.
Ndio.
Hayo unayoyasoma yalikuwa sehemu ya ule mchango wako ambao sasa hivi umesimama ukieleza kwamba waziri amesema umesema uongo.
Ndio, Mheshimiwa Spika.
Ama haya ni mapya?
Hapana, yalikuwa ni sehemu ya mchango wangu ambao ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 zimeingizwa kinyume cha mkataba na hakuna marekebisho. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Waziri amepotoshwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana tupate mwongozo wako.
Sawa, ngoja. Ehe, ngoja ili tuelewane vizuri. Mheshimiwa Waziri wakati anajibu hakujibu hoja yako moja moja. Na sababu ni moja tu, kwa sababu mimi siku ile baada ya wewe kuchangia nilimwelekeza Mheshimiwa Waziri kwamba wafuatilie hayo mambo ambayo umeyasema. Na leo wakati akihitimisha amesema kwa ufupi, kisha akasema anasubiri nitatoa muda lini kama nilivyokuwa nimeahidi. Kwa hivyo ni mpaka atakapotoa sasa ufafanuzi wa hayo mabilioni, kwa sababu yeye hajataja hicho kiasi unachokisema wewe kwenye mchango wake, hajasema. Yeye amesema kwa ujumla.
Lakini Mheshimiwa Spika ametaja kwamba kuna soko la Samunge ambalo hakuna ubadhirifu wowote, na mimi sikusema kwamba kuna ubadhirifu kwenye soko la Samunge, bali nilisema kuna milioni 500 zina miaka miwili kwa ajili ya machinga na mpaka leo hazijatumika. Kwa hiyo maelezo yake aliyotoa amepotoshwa nao waliowatuma. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika kwa upotoshaji ambao Mheshimiwa Waziri ameufanya hapa bungeni.
Mheshimiwa wabunge, kwanza nianze na hili la mwongozo, kwa sababu kama nilivyotoa ufafanuzi, Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa kifupi akitaka apewe nafasi kama ambavyo nilikuwa nimeahidi ili atoe ufafanuzi juu ya hoja ya Mheshimiwa Gambo. Na maadamu hiki kinachoombewa mwongozo kinahusiana na hiyo hoja, basi tutasubiri muda atakapopewa Mheshimiwa Waziri wa kufafanua. Hapo sasa ndio atakuja na hoja zinazofuata Mheshimiwa Gambo. Sasa kwa hiyo kwenye jambo hili lililoombewa mwongozo na Mheshimiwa Gambo hakuna mwongozo unaotolewa kwa sababu jambo lilikuwa bado limeombewa muda ili lije lifafanuliwe hapa ndani. Sasa muda ninaotoa, kwa sababu naona Mheshimiwa Gambo anaendelea kutaja mabilioni, na sisi kwa kweli tunatafuta fedha ili ziende kwa wananchi zikafanye kazi, na sio kwamba zinatafutwa ili ziingie mfukoni mwa mtu. Kwa hivyo ni tuhuma kama ambazo nilisema wakati ule kwamba Mheshimiwa Waziri akafuatilie, naona zinaendelea kutajwa tena bilioni nyingine. Kwa hivyo hili jambo tutalimaliza kesho hapa ndani. Kwa hiyo siku ya kesho Mheshimiwa Waziri utapewa nafasi mara baada ya kipindi cha maswali ili tusikie haya mabilioni yanayotajwa hapa ndani yameelekea kona gani, na kama itakuwa inahitajika hatua zingine kuchukuliwa, basi wakati huo tutajua ni hatua gani zichukuliwe ili tumpe nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa mchango aliyokuwa ameutoa Mheshimiwa mbunge hapo mwanzo. Na maadamu aliyosema leo yanahusiana na huo mchango, basi tutayashughulikia yote kwa pamoja siku ya kesho inshallah. Kwa kusema hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.